Hapa ni Kigamboni Tuangoma. Leo nimekuja kutangazia nyumba ya ghorofa ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 480. Ukubwa wa eneo ni square mita 1500, umiliki ni hati kamili ya wizara. Nyumba ya ghorofa imejengwa kwa mfumo wa kisasa kama unavyoona. Ina vyumba sita, vitatu master, sitting room kubwa, dining room, public toilet pamoja na jiko na store. Umeona? Huu ni upande wa mbele kama unavyoona. Geti ni hili hapa. Umeona? Geti ni hili hapa, lakini pia kwa ubavuni pale pana servants quarter ya vyumba viwili. Kimoja ni master, sebule pamoja na jiko, na chini kuna gereji ya gari. Huu ni upande wa ubavuni kama unavyoona, hili lote ni eneo lake. Hapa nipo Kigamboni Tuangoma, jirani na stendi ya daladala. Kwa hiyo niwakaribishe mfike hapa mje mjipatie ghorofa hili. Servants quarter ndo hii hapa. Ghorofa hili lililojengwa kwa mfumo wa vyumba sita, vitatu ni master, sebule kubwa, dining, public toilets pamoja na jiko na store. Umeona? Lakini pia jiko lake lina makabati na vyumba pia vina makabati. Ghorofa limejengwa kwa uimara kabisa. Ghorofa linauzwa kwa bei ya milioni 480. Hili ni eneo lake pia la nyuma, la upande wa nyuma, kama unavyoona. Umeona? Eneo ni kubwa kabisa, na hapa kuna vyumba vya nje ambayo kuna choo cha public pamoja na choo cha public cha nje hicho hapo, pamoja na vyumba na jiko la nje. Hili ni jiko la nje, na hicho hapo ni chumba kimefanywa cha ufugaji. Umeme upo, maji yapo ya kisima pamoja na Dawasco. Umeona? Kwa hiyo tunawakaribisha mfike hapa mje mjipatie ghorofa hili lenye vyumba sita ambao vitatu ni master, sebule kubwa, dining, public toilet pamoja na jiko na store. Ghorofa linapatikana Kigamboni Tuangoma, jirani kabisa na stendi ya daladala. Umeona? Ghorofa letu ni hili hapa kama unavyoona. Ukubwa eneo ni square mita 1500, umiliki ni hati kamili ya wizara. Kama unavyoona. Na hapa nakupeleka upande wa mbele tena ili uweze kujionea vizuri zaidi, kisha nikutoe nje nikupeleke kwenye barabara kubwa ambayo ni ya lami. Unaona? Hapa nimerudi upande wa mbele. Unaona kama unavyoona? Na huu ni upande wa nyuma, huu upande wa mbele. Huu ni upande wa mbele, nimerudi upande wa mbele. Hii ni sehemu ya kuhifadhi gari. Unaona? Kama unavyoona, eneo ni kubwa na ghorofa ni hili hapa. Unaona? Na hapa nakutoa nje ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona? Hapa ni upande wa nje. Huu ni upande wa nje kama unavyoona, na hapa nakupeleka katika barabara ya lami ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hapa tunaelekea barabara ya lami, tunakaribia kufika lami kama dakika 2.